Na mchungaji wetu Reverend Albert Kaloki. Jina langu ni Vanus Kivai. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, tuchukua nafasi hii kusema ni asante kwa umbali ambao umetuleta, tukishukuru kwa ajili ya uwepo wako katika maisha yetu, hekima unazozidi kutupatia, afya, ulinzi na usalama. Wacha Bwana ukamtumia kasisi kama chombo ulichokiandaa kuletea ujumbe, chakula chetu cha kiroho. Tunaomba haya tukiamini kusadiki katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Karibuni tubarikiwe pamoja.
Asante sana mpendwa msikilizaji, asante kwa kuja tuabudu kwa pamoja siku ya Jumapili ya leo. Mungu akubariki sana. Na kwa wewe ambao uko pale nyumbani, ni kwamba neno hili pia likaweze kukufikia kwa njia nzuri. Ni kwamba tunashukuru tumeshika wiki ya pili. Wiki jana tuliabudu mzuri, na ni kwamba karibu kwa wiki ya kwanza ya mwezi wa 8 tarehe 2. Na ni kwamba Mungu akaweze kukubariki. Somo langu tutaenda kupata katika kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura ni ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11, lakini nitasoma ule mstari wa 11. Panasema maneno haya, Samueli wa pili sura ya 7 na mstari wa 11, neno lasema hivi: tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujenga nyumba. Kichwa changu siku ya leo ni kuhusu Mungu anataka akujenge uwe nyumba yake, uwe nyumba. Kichwa changu ni kuhusu nyumba ambayo Mungu amezungumzia hapa, ambayo alimwambia mtumishi wake Daudi ataweza kufanya kuwa nyumba. Sura hii ya Samueli wa pili sura 7 kuanzia mstari wa kwanza, ukisoma soma sura yote ukiwa pale nyumbani na hata unapokuwa nami hapa, ni kwamba tunapoangalia sehemu yote Mungu akaweza kutubariki kwa pamoja. Daudi alitamani sana kumjengea Mungu nyumba, na ni kwamba wakati huu ukianza mstari wa kwanza mpaka kuendelea mpaka wa 4, Daudi alikuwa na matamanio. Alimwambia mtumishi wa Mungu Nabii Nathan, Mungu amenibariki, amenifanya kuwa mfalme, na sasa ninaishi mahali ambapo ninaishi katika nyumba nzuri, nyumba ya kifalme, lakini sanduku la Bwana la agano linaishi katika hema. Na ni kwamba Samuel Nathani nabii akamwambia Daudi, unaweza kufanya vile mkono wako unaweza kufanya. Ni kwamba Daudi alidhania kwa moyo wake kwamba Mungu anaweza kumfanyia nyumba, lakini sasa Daudi akiwa sasa na kutaka kumjengea Mungu nyumba, katika mstari wa 4 Mungu akamtokea nabii Nathan kwa njia ya maono, ndoto jioni, na akamwambia maneno haya. Nasoma huo mstari wa 4 ambayo Mungu alimweleza, alimwambia Nathan. Mungu akamwambia Nathan maneno haya: ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamjia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Ni swali ambalo Mungu alimuuliza mtumishi wake Nathan aende akamuulize mtumishi wake Daudi kwamba je, yeye anaweza kumfanyia nyumba akaweze kuishi ndani? Na ni kwamba ndugu yangu msikilizaji, ni kwamba Daudi alikuwa na matamanio makubwa sana, na Daudi alipojiwa na maneno haya, alipomweleza mstari wa kwanza mpaka 3 kuhusu kumjengea Mungu nyumba, Nathan hata yeye aliona ni jambo zuri, lakini usiku huo Mungu akamtokea Nathan akamwambia, la hasha, Daudi hawezi kumjengea nyumba. Na ni kwamba mstari wa 5 anaendelea kusema maneno haya, anasema hivi mstari wa 5, enenda umwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Mstari wa 6, kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani, mahali mote nilipokwenda na wana wa Israeli wote nje. Nimesema neno lote la mtu yeyote na wanafunzi wa Israeli. Unapoendelea kusoma, Mungu alimwambia Nathani, kamwambia mtumishi wangu kwamba toka zama hizo, yeye amezaliwa juzi, toka taifa la Israeli walipotoka Misri, nikawaleta mpaka nchi ya ahadi. Mpaka sasa Daudi nikaja kumuinua awe mfalme. Ni kwamba sijawahi kuambia mtu yoyote anijengee nyumba. Na ni kwamba maneno haya yalimshangaza Daudi sana. Niseme hivi ndugu yangu, kuna mambo wewe na mimi hatuwezi kumfanyia Mungu. Mungu hawezi kujengewa nyumba. Nyumba hii kanisa ni mahali ambapo tumejenga tukae, kwa sababu Mungu yuko katikati yetu. Mungu yuko katikati yetu ili pakaweze kutuziba na mvua na jua. Lakini ni kwamba Mungu aishi mahali ambapo kwa nyumba kama hizi. Mungu anaishi katika nyumba ambaye amejenga katika moyo wako. Wakorintho wa kwanza 6 inasema, wewe ni hekalu langu na mimi ninaishi ndani yako. Hilo ndilo lengo ambalo Mungu alikuwa akimwambia Daudi, lakini Daudi hakuelewa. Na ndio akamwambia kwamba sio, sitaki unijengee nyumba. Tunaposoma katika kitabu cha Walawi sura ya 26 na mstari wa 12, Mungu alimwagiza Musa vile ataishi na watu, nyumba ambayo Mungu ataishi nayo. Hebu nisome pale mara moja, mpendo, ukaweze kupata maneno haya. Mambo ya Walawi 26 na mstari wa 12, Mungu alisema maneno haya kumwambia mtumishi wake Musa alipo na nataka anasema hivi, nami nitakwenda. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 12 panasema hivi, nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri. Mungu alipomwelekeza Musa vile atakavyokuwa na wao, ndivyo hata sasa Mungu anaishi na sisi. Mungu aliagiza ajengewe hema na sanduku la agano liwe linawekwa ndani, lilikuwa linawekwa kwa hema. Na ni kwamba Daudi sasa akiwa mfalme, Mungu amemfanya kuwa mfalme, amempigania maadui zake wote ambao waliokuwa wamemzingira, Mungu amewapiga. Na neno la Mungu linasema hapo mahali katika Samueli wa pili kwamba Mungu amempumzisha Daudi na maadui zake wote. Nikwambie hivi ndugu yangu, siku ya leo, siku ya Jumapili, kwamba Mungu anapokuwa na wewe, yeye neno lake linasema atakupigania, atatoa maadui wote wanaokusumbua, maadui wanaokusumbua, ili kwamba ukaweze kumwabudu Mungu vizuri. Lakini tukiwa na dhambi katika maisha yetu, neno la Mungu linasema mkiniacha na kunisahau, maadui ambao ningewaondoa nitawaleta na watawasumbua siku zote. Ndugu yangu, Mungu alikuwa amemwondolea Daudi maadui wote, sasa ni mfalme. Na akasema hapo kwamba Mungu ni yeye alimwondolea hao maadui kwa kupatia nguvu Daudi awapige. Ndivyo Mungu pia anavyotupigania, anatuondolea maadui zetu. Lakini tunapokuwa na dhambi katika maisha yetu, maadui wanaamka kwa kila namna. Ndio mfalme Daudi hawi mfalme. Daudi alizaliwa Bethlehem na sasa yuko Jerusalem. Ni mwendo wa kutoka kama hapa Changamwe na hapa Makande. Daudi akiwa kijana, akilisha kondoo za baba yake, ni kwamba Na sasa amekuja akawa mfalme. Ilimchukua zaidi ya miaka 20 na Mungu akipiga maadui wa Daudi ndiposa asettle Jerusalem. Atua kama hapa na Makana for 20 years. It took 20 years for David to overcome his enemies, na sasa akawa settled kama mfalme. Ndivyo Mungu anavyotupigania sisi wa Kristo. Na nikasema maadui ambao tuko nao si kama wale maadui ambao walikuwa ni wa Daudi wakati huo, wa Amori, Jebusites, Avizites, Hamorites, Ammonites. They were just so many enemies. Maadui ambao tunapigana nao, neno la Mungu linasema kwamba ukisoma kitabu cha Waefeso 6, ukisoma ni kwamba na hata waraka wa Petero wa kwanza mstari wa 5 na mstari wa 8 panasema kwamba adui wetu kama simba ambao ni shetani anatunyemelea. Na hata ni kwamba katika kitabu cha Waefeso hiyo 6 ukisoma utaona tunaambiwa tuvae, we should put on the hammer of God, tuvae silaha za Bwana ili tukaweze kupigana na vita na maadui zetu. Ni kwamba maadui ambao wametuzingira, mpendwa, ni maadui wengi. Kuna magonjwa. Tunapokuwa tuko sawa na Mungu, Mungu anatupigania. Anatupigania magonjwa ambayo pengine angekushika, anakupigania wewe, ananipigania mimi, yasije. Na ndio naona unaposoma pale katika hiyo Walawi 26 kuanzia huo mstari wa 12 ukisoma mpaka 18, Mungu aliwaambia kwamba nitakuwa Mungu wenu na nitakuwa katikati yenu, na ni kwamba nitawatetea na kuwapigania. Na akataja magonjwa ambao atawapigania, akasema nitawapigania na TB, nitawapigania na magonjwa ambayo ni ya mataifa, nimewapiga na magonjwa. Mungu pia, gonjwa kama hili ambalo ugonjwa umekuja, Mungu atatupigania. God will fight for you. God will protect you. Mungu yuko katikati na wewe. Na ni kwamba sasa Daudi akatamani sana kumjengea Mungu hekalu, lakini alisahau kwamba Mungu alisema ajengewe hema na katikati ya watu wake, na hilo hema ulio likiwekwa mahali kwamba likiwekwe kando tent, hema na sanduku lake la agano linawekwa pale. Presence ya Mungu ilikuwa pamoja nao. Ndio akasema nitakuwa Mungu wenu, nitakuwa katikati yenu, na ni kwamba nitawatetea, nitawapigania. Daudi alisahau mambo haya. Daudi alimpenda Mungu sana. Aliona kwa kweli Mungu hawezi kuwa sanduku la agano linaishi pale nje kwa hema na yeye anaketi kwa palace. Na ndiposa alimwambia Nathan maneno haya. Basi ule mstari unaofuatizia pale, tukisoma mstari wa 8, ule mstari wa 8 na 9 panasema maneno haya. Basi Daudi, Mungu pia akamtuma Nathan tena kwa Daudi. Nathan alitumwa na Mungu, Mungu akimwita Daudi mtumishi wake. Mtumishi wake. Na ni kwamba na akamweleza ni kwa nini alimwita mtumishi wake. Where was David servant of God? Alikuwa mtumishi wa Mungu ama mtumishi wa Mungu kwa sababu licha kwamba kwa macho ya mwanadamu alikuwa ni mfalme, lakini Mungu alimwona kama shepherd. Vile alivyokuwa anaangalia kondoo zake, akamwinua mfalme awaangalie watu wake ambao taifa la Israeli. Jambo lingine ni kwamba alipomwambia yeye ni mtumishi wake, alitaka tu awe mfalme, lakini Mungu akatazama moyo wa Daudi, akaona Daudi ananipenda sana na Mungu anataka tumpende. Daudi akiwa mfalme hakuwa kama Sauli. Daudi alipoinuliwa aliangalia maisha yake pale Mungu amemtoa kuwa mlishaji wa kondoo, na Mungu akamleta mpaka akawa mfalme. Sauli, ukisoma sura Samueli wa kwanza ile sura 9 na mstari wa 2, Sauli alipochaguliwa na Mungu alichaguliwa kwa kutazamwa na watu.
Mstari wa 9, sura 9 mstari wa pili mstari wa kwanza kuendelea, anasema hivi. Babake alikuwa anaitwa Kishi, na ni kwamba mstari wa pili panasema wa Samueli wa kwanza 9 kwamba Sauli aliposimama umbo wake alikuwa ni mrefu hata kushinda wale watu wote, mabega yake yalikuwa juu zaidi, na ni kwamba watu wakaona kweli Sauli ni huyu. Lakini sasa ukienda Samueli hiyo ya kwanza sura ya 16 na mstari wa 12, Mungu alipomkataa Sauli na akamwambia Samueli, nenda kwa Yese ukamchagulie mfalme. Vijana wote wa Yese walikuja mbele zake na wakasimama mbele ya Samueli, na Samueli hakujua ni yupi, na hata alitazama akatazama akaona ndio huyu, lakini wote ni kwamba walipita mbele yake na Mungu akawaambia nimewakataa. Na walipoisha, Samueli akamuuliza Yese, kuna kijana mwingine? Akasema kuna mtoto mdogo sana ambaye yeye analisha kondoo, yuko makondeni huko, na akasema akaletwa. Daudi na Samueli, Daudi na Sauli, ukiwaangalia Sauli hata hakuwa na moyo wake kuabudu Mungu. Alianza vizuri, lakini akaenda kama mfalme wa dunia wa kawaida, na hata kuisha kwake aliisha, Mungu alimkataa kwa sababu hata alienda kuabudu, alienda kwa wachawi kukonsult ili ashinde maadui zake, alimsahau Mungu. Lakini Daudi hata Sauli hakuwa na moyo hata kusema nimtendee Mungu jambo fulani. Lakini Daudi sasa akamwambia Nathani, nataka nimjengee Mungu. Mstari huu wa 11 hapa Daudi, Mungu akamtuma tena Nathan akamwambia, nenda ukamwambia Daudi, wewe nitakufanya kuwa nyumba, you'll be my house. Nyumba, nyumba namna gani? Neno hili, neno ambalo linamaanisha nyumba hapa ni neno ambalo linamaanisha kwa kizungu a dwelling place. My dwelling, mahali pangu kuishi, ama my dwelling place. Na ni kwamba, na ni neno ambalo Mungu alimhakikishia Daudi na akamwambia na hilo hilo jina nyumba is my dwelling place, ni sawasawa na neno ambalo pia linatumika kama Mungu alitumia hilo neno nyumba akiangalia Daudi ni mfalme na ataestablish ufalme wake zaidi beyond watoto wake, kizazi kuwe laini yake kuna wafalme, na ni kwamba nyumba ya umilele, nyumba ambayo itakuwa ni ya Mungu. Na niseme ni kwa nini Mungu alisema maneno haya? Ni kwa sababu aliona ibada kwa Daudi. Nataka niseme hivi ndugu yangu, siku ya leo, Mungu anataka kufanye nyumba yake, na ni kwamba Daudi, Mungu alipomwambia wewe hautanijengea nyumba, Mungu alijua kwamba Daudi atamjengea nyumba. Hata wale wafalme walikuwa kidunia nyakati hizo walikuwa wanajengea miungu zao nyumba nzuri sana, hata za dhahabu. Lakini Mungu hakutaka Daudi awe na mawazo haya. Kwanza akamwambia kwamba nyumba ambayo nitajenga, nitakujenga wewe uwe nyumba yangu ya milele. Na ni kwamba umilele huu ulienda zaidi ya Daudi, Sulemani, mpaka Yesu Kristo akaja kupitia kwa laini ama kwa lineage ya Daudi na akafa msalabani kwa ajili yetu. Na ndio unaona hata sasa Mungu hata sasa anaishi katika mioyo yetu. Unapompokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, neno la Mungu linasema, Mungu anakuambia kwamba wewe ni maskani yangu. Kuna maneno ambayo nataka niyataje kwa haraka mahali hapa. Kuna statements ambazo ni za maana sana. Mstari wa 5, kuna neno ambalo Nathan alimwambia Daudi kwamba alipotumwa akasema, nimetumwa na hivi ndivyo Bwana anasema, the word that says the Lord. Linamaanisha kwamba Maneno haya hayakutoka kwa Nathan nabii, lakini aliyapata kutoka kwa Mungu mwenyewe, ili yeye kama nabii apee Daudi. Na ni kwamba Bwana asema hivi, ni neno ambalo linamaanisha ni maneno ya kuzungumzwa na mwanadamu, lakini yamezungumzwa na Mungu mwenyewe. Na ni kwamba ni kwa nini Daudi alitaka kumjengea Mungu Daudi nyumba? Daudi alikuwa anampenda Mungu sana. Na jambo lingine, mstari wa 9, mstari wa 8 na mstari wa 8 na 9, kuna maneno mengine nataka niseme ambayo yametajwa mahali pale. Panasema hivi, mstari wa 8 na 9, basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi. Mungu tena amnamwita Daudi tena mtumishi wake. Ni mtumishi wake kwa sababu ni mfalme. Mungu ni mfalme aishie milele. Mungu ni mfalme, lakini alimuona Daudi akiwa mfalme kama mtumishi wake. Hata sasa, hata wafalme wote wa dunia Mungu anaona kama watumishi wake, lakini sisi tunaona kama wafalme ama marais. Niseme hivi, alikuwa mtumishi wake kwa sababu ya kuwaelekeza watu wake katika ibada, wamjue Mungu. Jambo lingine, hapo panasema maneno haya, mstari wa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi. Kuna neno hapa limetajwa, Bwana wa majeshi. Mungu ameongeza neno lingine kuhusu ili kwamba sasa Daudi ajue anaposema atamjengea Mungu nyumba, huyu anayesema atamjengea ni nani? Mungu akajiintroduce kama Bwana wa majeshi. Neno hili Bwana wa majeshi limetoka katika neno la Kiebrania linalomaanisha kwamba linaloitwa Sabaoth. Sabaoth linamaanisha kwamba ndio ili neno linaloitwa the Lord of Hosts ama Bwana wa majeshi. Ni neno ambalo linamaanisha kwamba Mungu alipomwambia Nathan, neno kamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana wa majeshi asema hivi. Mungu alikuwa anamaanisha neno hili linamaanisha kwamba Mungu yeye ni muumba wa kila kitu chochote juu ya ulimwengu. Bwana wa majeshi inamaanisha kila kitu kimewekwa pumzi na Mungu, na amri za Mungu ziko, Mungu ndio anaamrisha. Kwa hivyo ni kwamba Mungu mwenyewe anamweleza Daudi kwamba yeye ni Mungu ambaye yuko duniani na hata yuko mbinguni, is the Lord of hosts. Kwa hivyo ni kwamba baadhi Daudi akiwa mfalme anataka Daudi awe mfalme, na ni kwamba Mungu mwenyewe ndio anataka amjenge Daudi awe nyumba yake, si Daudi amjengee Mungu nyumba. Ndugu yangu, Mungu tunamfanyia Mungu kazi, lakini tunapomfanyia Mungu kazi, tunapoabudu, tunapomjengea Mungu mahali pake, ni Mungu mwenyewe anatuwezesha kufanya hiyo kazi kupitia kwa nguvu zake mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe anatuwezesha. Hatumfanyie Mungu kazi, ni Mungu anatufanya tumfanyie yeye kazi. Na hilo ni kitu cha maana sana. Ukijua kitu jambo hilo, ndugu yangu, litafanya ujue kumwabudu Mungu vizuri. Jambo la pili, jambo la tatu, pia Mungu akamkumbusha Daudi kwamba nilipokuleta uwe mfalme, nilihakikisha nikakulinda, nilikupigania na maadui zote. Mstari wa 9 panasema maneno haya, panasema neno hili, nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, nami nilikuwa nawe pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako, nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walio duniani. Daudi akaambiwa na Mungu kwamba mimi ni Mungu ambaye kila wakati niko na wewe. Mungu anataka wewe uwe nyumba akaishi ndani yako, na Mungu huyu akiishi ndani yako, Mungu huyu atakuwa na wewe kila wakati, na akiwa na wewe kila wakati, akiwa ndani yako, akikufanya nyumba yake kupitia kifo cha mwanaye Yesu Kristo, Baba yetu, Mungu wetu.
Mungu atakuwa na wewe kila wakati, na ni kwamba na atakupigania maadui zote wanaokizingira. We say attribute moja ya Mungu that God is omnipresent, his presence is with his people, his presence is with you. Mungu yuko na wewe, na ni kwamba Mungu akiwa na wewe, he will want to make you his dwelling place, akufanye wewe uwe nyumba, na nyumba hiyo ni nyumba zaidi ya zile tunaishi. Is like a dynasty, a house forever, ambaye yeye licha kwamba ataishi na wewe na ataishi na mimi na ataishi wewe na familia yako na watoto wako milele na milele. An established dynasty forever for God. Mungu akufanye uwe nyumba, na atakuwa na wewe na atakupigania. Na ni kwamba Mungu huyu ambaye yeye anataka awe pamoja na yeye na wewe, akaendelea kumwambia Daudi maneno haya. Kuna neno hilo ambalo limetajwa hapo mstari wa 9, ni kwamba nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako, nami nitakufanyia jina kuu, jina kuu, jina kuu. Hebu chukua hiyo neno jina kuu, jina kuu, kama jina la wakuu walioko duniani. Akamwambia licha kwamba nitakuwa na wewe ndani yako, nitaishi katika nyumba yako, nitakuwa na wewe kila wakati, lakini nitakufanya wewe uwe jina kuu. Nataka niseme hivi, wafalme wameinuka duniani. Kwa mfano, ukirudi kwa historia, kuna mfalme mmoja, kuna rais mmoja alikuwa Amerika, alikuwa anaitwa Jimmy Carter. Jimmy Carter alipochaguliwa kuwa president wa America, historia yake, background yake, alikuwa ni mkulima, alikuwa akipanda njugu. Na ukisoma magazeti wakati alipochaguliwa kuwa mfalme, media zote na Time Magazine zilimwangazia mtu mkulima kutoka kulima njugu kuwa rais wa Amerika. Marais wengi wameinuka sana Afrika, na ni kwamba kama vile huyo alivyoinuka, lakini wanaangaziwa, lakini kwa wakati mchache ama kwa miaka michache wanasahaulika. Huyo alisahaulika. Afrika kuna marais wengi wameinuka, lakini wengi waliongoza vibaya, wametawala vibaya na majina mabaya, na ni kwamba wamesahaulika. Lakini ni kwamba kuna marais hata sasa wa duniani wanakumbukwa, wengine wamesahaulika, wengine kama Afrika Mandela hatatoka sana kwa mioyo ya watu, lakini kuna wengine kwa Afrika, katika kontinenti ya Afrika wamesahaulika. Lakini Daudi kutoka Mungu alipomuestablish, kutoka sasa taifa la Israeli liliposettle promised land, it took 435 years. Mungu akamweka Daudi awe mfalme, na kutoka wa Daudi akiwa mfalme imepita zaidi ya miaka 3,000 na 3,000 na hata sasa Daudi anakumbukwa, hajasahaulika. Mungu alisema jina lake halitasahaulika. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba Mungu atakufanya uwe nyumba yake, na kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, Mungu anaishi ndani yako, wewe ni hekalu lake, na Mungu atakupigania maadui zote, na ataendelea kukupatia jina na utasahaulika, kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima milele na milele. Nataka kusema vipi? Ni kwamba wafalme wanainuka, wanasahaulika, lakini Yesu Kristo anapokuwa ndani ya maisha yako anakuwa mfalme wako milele. Ndugu yangu, ni kwamba Mungu anatupenda. Ebu Mungu akakujenge uwe nyumba. Let God make you his house, his dwelling place. Let us be the temple of God. Na Roho Mtakatifu ishi ndani yetu, Mungu ishi ndani yetu, na kizazi chako, na kuhakikishia kwamba kizazi chako, wewe, mke wako, watoto wa watoto wako wa watoto wako, Hata hii dunia ikiisha na tupete, Mungu atatuestablish forever na tutakuwa na yeye. Majina yetu hayatafutwa. Mpendwa, Mungu na atubariki sana. God bless you. Mungu wetu tunasema ni asante. Asante kwa sababu mwema, asante kwa neno lako. Na ni kwamba Mungu, tunapoishi tukaweze kukupenda kama Daudi, tukawe na kiu cha kukutendea kazi. Mungu akaweze kutuita na majina kama vile alivyomwita Daudi mtumishi wangu, akaweze kukuita wewe mshiriki, akaweze kuniita mimi, na ni kwamba na Mungu akaweze kusema kwamba nitakufanya uwe nyumba yangu, nitaishi ndani yako, uwepo wangu utakuwa na wewe, nitakupigania, na ni kwamba na nita establish jina lako milele na milele. Mungu wetu tunasema ni asante kwa sababu ni kwamba wewe unaishi ndani yetu na tutaishi ndani yako kuwa wana wako milele na milele mpaka Kristo tuwe na wewe. Asante, asante kwa neno lako. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba. Amen.
Amen.
Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika safari. Shida na matatizo havitanitisha, sina mashaka, nimebarikiwa. Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika safari. Shida na matatizo havitanitisha, sina mashaka, nimebarikiwa. Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika safari. Shida na matatizo havitanitisha, sina mashaka, nimebarikiwa.